Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana wa Uhuru Kenyatta Muigai, mtetezi wa wanyonge. Na mimi nataka kuambia wanabunge la Jacaranda, haswa wale ambao wako na makasiriko ya kwamba mtu akienda kwa mtu ameenda kukula, tafuta network yako. Na nimeona watu wanakosoa hapa, oh, sijui mlia mmoja, sijui Wajaluo ngapi. Tafuta network. Mimi siwezi kukubeba mahali ambapo utakikani. Hiyo ni kweli ya mambo. Huyo siku wa manane utafuta muulize. Mahali nilimpeleka alikuwa anatakikana, nikampeleka, anajua hajai ambaye mtu. So kama utakikani mimi nakwenda na wewe wapi? So usituweke blame game. Mimi sio bibi yako, mimi si girlfriend yako, mimi si ndugu yako. Pambana na hali yako kiwewe. Na share yangu ni yangu, nitapea wala marataka. Kwa sababu nikishikwa na DCI wewe unanisaidia kushikwa. Nikipelekwa kotini wewe unanisaidia kukua kwenye mahakama. Tutoke kwa bangi na jenga na kumbavu.
Ambia tena.
My friend, hii mambo mtu anakuja hapa Wajaluo, Wajaluo. Wakati mimi napiga siasa yangu ya Mlima Kenya, so mnasema mimi si Mjaluo. Kwa nini nikienda kwa Kikuyu wenzako mnanifuata? What is wrong with you man? Chuki ya nini? So siasa is about interest. Nywele sasa hapa ni mfupa, mfupa, mfupa Raila, Ruto damu. Hiyo ni haki yake. Mimi nikisema mtoto wa Uhuru Kenyatta na support wenye na support, hiyo ni haki yangu. So usikuwa na makasiriko ukiniona na Rigathi Gachagua. Usikuwa na makasiriko ukiniona Maina Njenga. Usikuwa na makasiriko ukiona natembea, kwa sababu tuko one term movement. Na hapo ndio tuko. So mwache makasiriko. Siasa is about interest. Na siasa is about connection. So sisi tuko one term, na one term tunasema yale vitu ambayo William Ruto anafanya mabaya. Ndio maana tuko one term. So usituambie atutuchagulie atutukubebe, tunakubeba tunaenda baya wapi? Kwani wewe ni bibi yetu ama wewe ni girlfriend yetu? Tunaenda wapi? Kama inakukasirika enda kwa nyumba yako bro. Unaona? Kama inakukasirika enda kwa nyumba yako. Uwaje kutuambia mambo kipindi. Jana tutam ilikuwa hapa. Nauliza, hiyo tutam ambayo alikuja hapa, wengi wao wametoka Nakuru, wametoka sijui ni wapi. Nyinyi mlikuwa, hiyo pesa walipewa, mlipewa nyinyi. Kwa nini hamkuuliza watu wengine wa tutam jana walikuwa hapa? Na walikuwa mwisho na ambao walikuwa na doo zao. Kwa nini hamkuuliza? Kwa hivyo nyinyi ni zombie. Kazi yetu makofi tu. My friend, tafuta network.
Wewe ulienda tupe.
Tafuta network. Yangu na yako ni kawaida, umosi, hii ni kawaida. Kwa sababu pia ukienda unaniona, mimi pia nikienda nitakuona. Sisi watu wa
Kubala kula watu.
Maneno ndio hiyo. So mimi yangu no mos, kupeana yangu no mos, hiyo ni yangu no mos. So usikuwa na makasiriko, ndio maana hata Mose akikuwa aenda tuta sina makasiriko na yeye, ni haki yake. Mambo ya tatizo la Mkenya. Na hii nataka kuonya jamii ya Somalia. Msomalia usidanganywe na Duale kwa sababu interest yake binafsi na William Ruto. Kitambulisho ni haki ya kikatiba. Sio kana kwamba sasa Duale anasunguka akitangaza ati tumepewa kitambulisho since independent tuchague Ruto. Hiyo ni haki ya jamii ya Somalia ambayo wanaishi hapa Kenya. So Duale waje kutubeba ufala na wakati wanatupoteza, wanatupotea na pesa zetu kwa SHA, ati anadanganya wa Somalia ati chagueni Ruto two term kwa sababu amepewa kitambulisho. Kitambulisho ni haki ya Mkenya. Bora ni mzaliwa by registration, yeye ni Mkenya. So tunataka kuambia Aden Duale na William Ruto, ile kura mnapiga sababu ya kule nini Northeastern hamtapata. Kwanza Mandera ni one term.
Amnyoro.
Hiyo mweke akili yenu. So hatutadanganywa na Duale, hatutadanganywa na Ruto ati Wasomalia wako kwa serikali.
D.
Wasomalia wako kwa serikali. Mtu ambaye ako kwa serikali na Aden Duale na tumbo yake na nyumba yake.
Yaani upanga ni kushika tu weke ndani lakini.
So Wasomalia wanasafa. Mabarabara mbovu, sitima zipo, ajira zipo, but Aden Duale anadanganya ati Wasomalia enda mwambie hao, Ruto anamtumia enda waambie hao ati ya kwamba tutachagua Ruto two term kwa sababu amempea kitambulisho.
Saraj, Saraj, Saraj.
Kitambulisho ni haki ya Msomalia. So tafuta nini njia nyingine.
ya kudanganya wengine. Bro, mimi sio girlfriend yako. Na kama unataka kunikula nyuma, kuja nikupea unikule.
Toboa, toboa, toboa.
My friend, kitambulisho ni haki ya Mkenya.
Kama tutam.
So mtu aje kutupigia kipindi ati Msomali ako ndani ya serikali kwa sababu mambo ya nini?
Ruto nyaka chieng' otho. Be koro
Ati mambo ya ID. ID ni haki ya Mkenya kupewa kitambulisho.
Ruto nyaka chie nyaka chie tho.
So lazima tuzungumuze vitu ambavyo inatugusa. Jambo la pili nikimalizia, nataka kuambia Mheshimiwa Peter Opondo Kaluma. Opondo Kaluma, ninakuheshimu kama wakili.
Wacha ng'ama ofuwo machiek.
Ninakuheshimu, lakini uache kutumia akili ya kuku. Akili yako isikuwe kama ya kuku.
Obuolo iluongo na iluongo
Pigania Wajaluo, wacha kupigania tumbo yako. Wewe uko kwa serikali unasema wewe ndio chairman ya broad based government, wakati wewe mwenyewe, tafadhali Mheshimiwa Mos MCA Lower Karen, wakati Wajaluo sisi hatujajiriwa.
Obuolo Kiswahili. Obuolo Kiswahili, Wajaluo obuolo Kiswahili.
Saa hii mapolisi inachukuliwa 10,000.
Kabisa.
Saa hii polisi 10,000. Opondo Kaluma anafaa tuwaambie Wajaluo wamepewa ngapi, ndio tusikize William Ruto. Si kutokuambia ati Gachagua aliua Wajaluo.
Tell him.
Tunataka kujua ni nafasi ngapi ya ajira ya polisi Wajaluo wamepewa, kwa sababu tuko broad based government. Tuache kubeba akili ndugu zangu, tuache kubeba akili bwana, wache kutubebea akili.
Uko prophet na umevaa. Mama mjaluo.
Tunataka kukuambia Wajaluo ngapi mmepigania juu ya through broad based government. Saa hii polisi inachukuliwa. Si ajabu 4000 imechukuliwa wapi? NYS. Mkubwa wa NYS ni nani? Kalenjin. What do you expect? Almost 3500 ya kuwa Kalenjins.
Ambia Wajaluo wanateseka.
Bana, Opondo Kaluma, Wajaluo wanateseka. Na kama mnataka waimbe broad based two term, pea Wajaluo kazi. Mwache kujiweka kwa serikali bwana.
Anaongea
Mwache bwana. Kama unataka waimbe two term, pea Wajaluo wetu kazi. Saa hii juzi Ruto alikuwa Mombasa na viongozi wa maskari. Saa hii walikuwa wanapigana juu ya nini? Mambo ya ajira. Wanataka digital, Kanja hataki digital kwa sababu Kanja anataka analog ndio wachukue almost karibu 4000 Kalenjin waingize kwa serikali. We cannot accept, my friend. We cannot accept. Tunataka kazi kwa sisi kama Jaluo. Tunataka nafasi ya 1000. Kama tunataka mambo ya broad base, pea Wajaluo kazi ndio tuingie serikali bwana.
Unene Unene. Bwana Ken. Ken. Angisi gima Ruto otimo kawuono.
Nimechukua two term wawili, nachukua tena one term wawili. And then call it a day.
Nikiongelea kuhusu yale tunaona, nimeona wandugu zetu wa one term, mandugu zetu wa one term wamekuwa hapa na wametuahidi maneno mengi.
Haya, order members.
Wametuambia kwamba kuna nafasi I think 200 ama 2000. 2000 wametutangazia hapa bungeni kwamba kuna nafasi 2000 wako na kazi. Na ile kitu nimejiuliza wakati walikuwa wamejipanga hapa, kuna swali ambayo imetoka hapa kuhusu mzee Ruto na ule Godha. Halo? Kuna swali nimesikia ikiulizwa.
Order.
Nimeangalia hapa.
Akujeni hapa.
Nimeangalia hapa kwa wale. Haya, nimeangalia hapa kwa wale ambao walikuwa wamesimama hapa wakiwa wamejipanga wamevaa manguo za one term. Nimeona Mluya mmoja na wote wenye wamebaki walikuwa Wajaluo. Na kwa wale ambao walienda kwa Mheshimiwa Rigathi Gachagua, niliona Mluya mmoja na Wajaluo kadhaa. Na kwa hii bunge tuko na jamii tofauti tofauti tofauti. Tuko na Wakisii hapa, tuko na Wakikuyu hapa, tuko na Masai hapa na tuko na kabila zote hapa.
Masai moja. Kuna usiku wa manane hapa.
Sasa nataka kuuliza mandugu zetu watu wa one term, sana sana jamii ya Wajaluo, wacheni hiyo ubinafsi yenu. Kuna wengine ambao ni one term pia hapa. Nimeona mzee Ruto amelia hapa sana. Wakati mnaenda kwa Gachagua mnajificha, Wajaluo na Mluya mmoja. Mluya umetuaibisha kwa sababu kama wewe ndio Mluya kwa hii bunge ambayo ana support one term, hiyo umetuonyesha kwamba wewe ni mbinafsi. Na kwa wale Wajaluo, kama sio kwamba mnakula tu Gachagua, Hakikisha kwamba mnaokota wengine, jamii zingine. Kuna hapa Kim amekuwa akiimba one term. Kuna hapa mzee Ruto amekuwa akiimba one term. Jaluo, chukua Jaluo wawili, sio lazima muende wote. Mluya aende Mluya wawili, kabila zingine, ndio ikuwe ni kwamba tunaonyesha picha ya nchi nzima, sio kwamba tamaa na njaa. Nimemaliza hapo. Kwa ile kazi ambayo wametangaza kwamba wako nayo, ninajua ukweli ni kwamba Gachagua ama one term haina kazi. Huwezi kuwa na kazi na uko nje ya serikali. Hata Gachagua mwenyewe anatafuta kazi. Sasa kuna kazi 2000 ametoa wapi? Vijana wenye walienda huko ni chai na mkate ndio walikuwa nakula. Wakati tumeona mtu mmoja wetu akitaka kupatiana kwa mzee Ruto pesa hapa, ni Nuru Okanga ambao hakuenda, ndiye ametoa 1000. Wale walienda walibaki na mkate na chai kwa tumbo, hawajapatiana pesa. So it means Gachagua waliwaacha bure. So tafadhali, ukiwa unaenda kwa mheshimiwa yoyote, iwe one term ama two term, enda na agenda. Isiwe ni agenda ya kukula mkate na mandazi na chapati mpaka unatuambia kwamba mimi nimejimwagia chai mwenyewe kwa mheshimiwa. Kumwaga chai inakusaidia namna gani? Enda na agenda. Tafadhali. Hapa kwa bunge hatujakuja ili kwamba tukae hivi. Ukipata opportunity tumia. Yoyote ambaye amepata nafasi ya kwenda, hata kama ni kwa Munyoro, hiyo ni nafasi umepata, labda hutaipata tena. Tumia, kama unaweza chukua pesa kwa Munyoro hapo, chukua, kwa sababu najua Munyoro haendi mahali. Ruto anaenda two terms.
Two term.
Na hakuna mtu yote anaendaga, hata kukienda kulala na mwanamke, round moja haiwezi tosha. Inaendaga round.
Na Mr. Speaker, mimi nataka kusema hivi ya kwamba we youth, we need change. We really need serious change in our country. If you are supporting one term, one agenda na the reason why you are supporting one term. Kama una support two term, kuwa na reason, agenda kwa nini una support two term. Some of us has disappointed us. Na tuongelee, kama umekuja hapa, ongea lugha unajua tafadhali. Lugha unaelewa ndio uongee. Kila mtu atakusikia. So Mr. Speaker, watu wanasema eti Gachagua alipigiwa kelele Nyandarua, Mr. Speaker. That is a big false, Mr. Speaker. Wale watu walikuwa wanapigia Rigathi Gachagua ni wale magoons wa serikali wenye wanalipwa 50 bob ndio waende kila mkutano yenye wanaona watu wa movement ya one term wako, watu wenye wako na agenda mzuri wako, then wanaleta matako zao hapo wanasema eti two term. Ruto is a one term president. Na hapo mimi sitoki. Hapo sitoki. The moment you youth doesn't have works, non-existing schools, non-employed people, non-employed teachers, tunaenda kusafirisha Ruto nyumbani asubuhi na mapema, asubuhi na mapema. Na mimi nataka kusema hivi, kwa siasa pia usiweke kwa roho. Kama imekushinda achana nayo, rudi nyumbani ulime. William Samoei Ruto saa hii hajatuambia ni nini amefanya in these 3 years yenye amekaa, hakuna. So sisi tunasema kama watu wa one term tuko na agenda na agenda yetu ni real. Na hii agenda tutasema kama bado William Samoei Ruto ako kwa ofisi, atatumia agenda yetu. Rigathi Gachagua ako na right kama ex deputy president kuenda kila mahali, ku have every meeting that he want in this country. Hii country sio ya William Samoei Ruto. Hii country ni ya sisi wa Kenya. Bwana, wacha niongee bwana. Tafadhali. Unakuanga na memba wewe. Hii country sio ya William Samoei Ruto. Hii country ni ya sisi mavijana na sisi ndo tutaliberate this country. Na mimi nataka kusema hivi. Usisupport tu mtu blindly. Usisupport tu mtu juu watu wanasupport mtu. William Samoei Ruto hasn't done anything in this country. Kuna makampuni zimekufa hadi wa leo. Kuna non-existing schools yenye pesa capitation inaenda na haifanyi kazi. Kuna walimu hawajakuwa employed 10 years, mtu amekaa kwa mlango hajakuwa employed. Then wewe unakuja hapa unasema Ruto ni two term. Ruto ni one term president. Mtu mwenye tutaweka atakuja hapo 2027 na mtu tunaweka ni George Natembeya. Hao matakataka zingine mimi sijui. Mimi najua George Natembeya.
Na huyu ndio mtu kama mjaweka kwa table ya one term, then kila kitu itaharibika na Ruto atarudi kwa kiti. Lazima muweke ndio Natembeya kwa hiyo negotiation yenye muko. Kwa hiyo discussion ya one term yenye muko, ndio sisi tutakubaliana ya kwamba one term is real. Kama yuko hatuko hapo. Asanteni.
Ng'ama ne wuoyo kodi chon.